Naambiwa boarders mlikuwa mnaoga mapema sana.
Ah, nani alikuwa anaoga?
Mimi lakini mwenye Mungu ni kama hakuna kuoga.
Wewe ulisikia wapi? Mtu mwenye anakula mayai wakati kuku inalalia, sio anaweza kula hata kifaranga.
Eh. Eh.
Mkisikia tu kwa stage hivyo anasema, wewe kujeni saidie mamenyo.
Mbio sana. Unajua beba vitu. Unapiga kichwa chini, alafu una roll, nikabingiria. Mtoto inaitwaje?
Mahonionio.
Ati wa what?
Mahonionio. Mahonionio. Sasa mimi nilikuwa mzuri sana katika mambo ya football. Lakini sasa akasema kwamba watu ambao wanakuwa na umri kidogo,
No, football tu ya uwanjani ama football nyingine?
zote tu niko sawa.
Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma.
Mimi naitwa Mtalo The Voice.
Habari ya leo.
Fresh.
Leo Thursday, how are you feeling today?
Niko konki.
Siku ya Alhamisi, any memories? Najua Thursday kwa siku ya TBT, watu wanakumbuka vitu walivyofanya.
Sana sana memories ambazo nakumbuka labda tukiwa wadogo, tukiunda hizi gari za waya, nilikuwa mnoma sana kuunda lori.
Kuna sasa unaona watoto wa siku hizo, yani mna ujinga mzuri. Ulikuwa mnoma kuunda magari ya waya. Bali uende usomee engineering, unaenda kufanya hii mchezo mchezo unafanya hapa to The Voice. Sasa you see your life. Sasa hii ungekuwa huko Marshalls ama Isuzu East Africa ama Toyota Kenya unatengeza magari. Sasa anyway. So leo siku ya Alhamisi tumeamua kwenda down memory lane kukumbuka vitu vizito vya zamani, vya kale ambavyo vinatukumbusha mazuri na maisha yalivyokuwa hapo awali. Najua vitu vingine hapa watu wengine wavikumbuki kwa sababu wamezaliwa majuzi sana, na wengine walizaliwa zamani mpaka hata hivi sasa ni vitu vya juzi sana kwao.
Majuzi.
But sasa kwa age group yetu hivi ndio vitu vyetu vya TBT. Kwanza Bwana Mutala, it's good mimi nakushinda umri kwa miaka mingi sana, lakini
Amepita viganja hata kipindi mkono mganja moja.
kwa hii muda, kwa hii podi kuna vitu ambavyo umesikia tu kama fununu. I know I'll be speaking of some things, so utakuwa hizo ni gani? So katika hii TBT tunakumbuka vitu vingi katika maisha ambavyo hatuwezi kuvisahau na watu wengi sana wanavikumbuka, wanavifurahia. Kwanza tutaanza na number 1, vyakula.
Vyakula.
Vyakula. Ya, wewe ni chakula gani ambacho TBT kina kukumbusha mbali sana na ukiona madharau ambayo yamekuja unashangaa, jamani, hii ni chapati inayochezewa hivi?
Chapati jamani.
Eh?
Ilikuwa mamangu akitoka mshahara Bungoma.
Jamani, ngoja, mshahara utakuchukuliwa town.
Hiyo wakati ilikuwa unajua mambo ya benki sijui nini hazikuwa sana hizi phone access to salaries haikukuwa.
Nini? To your bank.
So ilikuwa tarehe karibu 5 pale hivyo.
Anapiga safari literally kwenda kupiga foleni kwenye benki. Ya, pewe pesa.
Mkisikia tu kwa stage hivyo anasema, wewe kujeni saidie mamenyo.
Mbio sana. Unajua beba vitu. But then that feeling was nice, eh? Kama madhe ama buda ametoka mahali, alafu someone will have to come and tell you,
Buda evidence alikuwa la clear.
kila kabisa.
Huwezi jua, huwezi jua, huwezi jua, huwezi jua.
Huwezi ya kwa nini? We, endeni mchukue mama yenu. Sio mnajua kweli amekuja ni vizito mpaka lazima muende huko.
Nakwambia hapo sasa, yani the karibu 1 week 2 weeks hivi.
Maisha Ulaya.
Na mtaa bana, kitaa chote bana ulikuwa unatambua.
Mlikuwa mnaweza.
Yani unaweza sana.
So kuna hivyo vyakula, chapati, nakumbuka mimi mostly wageni wakiwepo na hiki ni kwa wengi sana. Sisi chapati ilikuwa inapikwa siku speciali na mchele pia siku speciali, kwa sababu mchele pia kuwajua kwetu watu ni Waluhya original. Ujaribu kupatia mtu mchele mnakosana sana.
Na lamba lamba tu ka glucose.
Mchele si kama glucose. Siku hizi jamaa, watu wa Nairobi lakini mnapenda kuua ng'ombe. Watu wa Nairobi jamani, nyama wanakula.
Alafu nyama yenyewe inadharauliwa bana.
Nyama wamedharau.
Unajua nyama ilikuwa quarter kama umeenda sana, ama uende nusu, kilo 1, kilo 2. Nairobi paka nasikia nyama ya shilingi 20 bana, watu wananunua bana.
Hata 20 bob. Unapewa sisi kwa sababu wanapima na ile kilo ya kidijitali.
Hata mimi naonaga pale nini mtaa wetu hapo kidogo pale unauzaga mtura nikipita hivi, the African kebab.
Ati African kebab.
So jamaa anakuja hivi anasema, manzee nyama unauzaje? Za kukatakata. Ati tunauza mbao. Nitakulia hapa manzee, lakini juu nitaenda nayo kwa nyumba. Kuzaenda kuongeza kasupu, kaskua, cheza cheza.
Akule. Okay.
Sasa
Ukitaka kujua nyama ilikuwa na heshima zake siku hizo ni idadi ya butchery. Huko ulikuwa unatembea tu hivi kiovyo ovyo hivi alafu unakutana na butchery. My friend, Buchari ilikuwa karibu na town huko mbali sana.
Kwanza kuna saa vijiji huko ndani kabisa. Nilikuwa nasikia tu wametayarisha mtoto wa nani? Kwanza sasa hivi wazee walale hivi.
Yep.
Enda kukupatia nyama ya bakoki.
Oh, wakitairi lazima kuna nyama ipo.
Lazima unajua wamechinja mbuzi, wamechinja ng'ombe, vitu kama hivyo. Ama unasikia, wewe, unajua nani mbuzi ya nani ilikula kahawa ikakufa. Enda wakupatie nini?
Nyama.
Wakupatie nyama.
Mbuzi kila kawa anakufa.
Imenyonga.
Ama nylon. Kuku. Kuku, lakini kusema kweli sisi tulikuwa tunakula kuku.
Kuku. Lakini kuku kwetu ilikuwa special sana. Especially kama kuna siku ya ugeni ama kuna wageni special amekuja sana.
Sisi wacha mimi nitakupigia story ya kuku. Wakati hapana maradhi ya kuku, madhi hataki kuku ashikwe. Hakuna mtu anachinja kuku. Alafu kuna ule ugonjwa ulikuwa unakuja unaangamiza kuku wote karibu kijiji kizima.
Wote kijiji.
Tunakula kuku. Sasa unajua ni by force by fire. Hakuna mboga nyingine. Ulikuwa unakula mpaka ile part ambayo huwa upatiwi. Thigh, stala tumbu, drumstick.
Mgongo.
Mtoto umejaziwa.
Unajua mgongo.
Saa hiyo kifo kimekuja kweli yani, lakini maisha yana vituko. Let me just hope by now hiyo tabia huko wote imechange. Saa hii kama ni kuchinja, kuchinjenyi wawili. Then just pea kila mtu kuku wa nyama ya kutosha ya kuku wa hali ya shibe. Siku hizo wakati hapajatokea maradhi, kuku huoni. Akichinjwa kuku hivi, mgeni amekuja ama ni hafla kubwa sana, tarehe 1 siku ya Eid ndio kuku ataangushwa hivi.
Hata kula mayai tu ilikuwa shida.
Sasa mayai tukiwa wakubwa kidogo hapo hapa primary, kwa sababu wajua huko kuna mtindo kila mtu na kuku wake. Na huku kuku ni wa Mutala, huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani. Well, you have power to decide the fate of your chicken. So wakati kuku wako anataga na ABCD, wewe kama mwenye kuku ni kuku wa Juma, utende utoe mayai ule. Kama utaka angue sawa, wewe ndio utatunze mfaranga na ABCD.
Mtu mwenye anakula mayai wakati kuku inalalia, sio anaweza kula hata kifaranga.
Shughuli ambazo watu walipiga, wewe ushaenda kutafuta kuni kutenya?
Sasa mimi wakati nilikuwa naenda kumwona nyanyangu, sasa hapo sasa ndio tulikuwa tunaenda kutafuta ni kuni.
Kuni.
Lakini sasa unajua tulikuwa tunapiga mbao.
Lakini ngoja, watu wameharibu lugha mpaka hata kusema ati kwenda kutafuta kuni. Bana, inatokea vibaya sana ukiwa Nairobi, vitu vingine inakuwa kazi. Unajua mtoto wa kike anasema tulikuwa kwenda kutafuta kuni. Ukisikia hivyo bana na umeishi Nairobi unajua mambo haya tena. Ilikuwa kazi na kwa. Okay, sasa ulikuwa tu kwenda kutenya, basi tusitumie jina.
Tulikuwa tunaenda kutema kuni. Sasa unajua tukifika kule hivyo, ushafanya hivyo, ushafanya umetafuta kitita kizuri tu cha kuni. Alafu chisua zinatoka. Unasahau.
Kumbe kumbe.
Unafika nyumbani. Unashtuka, sijakuja na kuni. Nakwambia utapata tabu.
Sasa giza limeingia, inakuwa kazi.
Sasa vitu kama hivyo nakumbuka, lakini nimekutema kuni kusema kweli, kutema kuni sijatema sana, siwezi kudanganya.
Hujakwenda na kuendea maji mtoni?
Maji nimeenda sana.
Umekwenda?
Nimeenda sana. Kwa sababu unajua hata kwa nyanyangu sasa anaishi karibu, alikuwa anaishi karibu na mtoni.
Pia kuna games zingine ulikuwa unapiga na baadaye adhabu, unapiga mchezo mchana, usiku unapigwa kipigo. Mimi nilikuwa na tabia ya kucheza receiver. Huu mpira wa makaratasi unaitwa kafundo.
Kafundo.
Nilikuwa napenda kucheza huo mpira bana, alafu mtoto anajisahau kabisa nilitumwa nini. Sasa ikifika jioni, tuseme mtu amekuwekea boot, mkicheza huko mtu amekuwekea mguu double, so unagonga hivi unateguka kifundo cha mguu pale. Sasa unakuja ukichechemea, madha yake kuona tu hivi unachechemea, anajua ulicheza mpira na umeumizwa. She doesn't even wait.
Kichapo cha mbweha.
Nakwambia nataka kukuchapa, unataka kupigwa viboko. Kitu kama hicho. Mimi ningekuwa footballer mzuri sana, hata sasa ningekuwa superstar, ningekuwa nachezea Chelsea ama Liverpool. But kwa sababu ya kichapo kwa ajili ya kucheza lisivyo, nilisema hiyo taaluma siifuati tena, mchana nikaachana nayo.
Unajua mimi nakumbuka tuki grow up, the reason why I stopped ni playing football ni wakati fulani tulikuwa tunacheza tukiwa wadogo, alafu kulikuwa na program fulani ilikuwa inaitwa Copa Coca-Cola something of sort. So wakati tulikuwa tunacheza kulikuwa na mimi nilikuwa mzuri sana katika mambo ya football. Lakini sasa akasema kwamba watu ambao wanakuwa na umri kidogo,
No, football tu ya uwanjani ama football nyingine?
zote tu niko sawa.
Ukiona mtu ambaye anasema alikuwa mzuri sana football, hata ajui hata Harambee Stars ilicheza mara mwisho lini. Anyway, saa endelea.
So kitu ambacho kilifanya nikawacha mambo ya football, kulikuwa na hii Copa Coca-Cola ilifaa twende South Africa. So kwa sababu sisi tulikuwa wadogo, tukachujwa. Kutoka hapo sijawahi cheza soka hadi leo.
Ukaachana nayo. Mtoto ungekuwa umeenda Afrika Kusini. They killed your dream. Sliding.
Kuna hii sliding hii kwa matope, hii ulikuwa unatafuta kilima kidogo kinachoteremka, kama mvua imenyesha swa unatelezesha.
Najua watu wengi kutoka hizo enzi za nyuma, huku nyuma makalio wamepigwa randa sana.
Enzi. So, si tulikuwa unaka kiboksi ama jerrycan hivi cha plastiki, so unasukumizwa kidogo, mwendo unashika, alafu unateremka na kasi hivyo. Lakini tatizo na huo mchezo, bwana Mtala, ukiniangalia vizuri hapa kwenye kipaji nina alama. So kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Shikokoti.
Shikokoti.
Shikokoti alikuwa na tabia za kiajabu ajabu, alikuwa mkubwa kidogo kutuliko. So Shikokoti wakati wa kutanguliza kusukuma mtu pale, siku moja alinisukuma kwa kasi. Kwanza pale mwanzo unajua inafaa kuwa gradual, alafu ndio kasi iende ishike katikati. Shikokoti alinisukuma hivi, nikakwenda vizuri, lakini kwa bahati mbaya nikaweka miguu chini. Kuweka mguu chini kwa sababu ya ile gravity na ile force, nikapinduka sasa. Unapiga kichwa chini, alafu una roll, nikabingiria. Mtoto, inaitwaje?
Mahonionio.
Ati wa what?
Mahonionio, yale. Mahonionio. Sasa mtu amepata ajali, amefariki. Ali omundu yoyo kakwile nende litoka kapa bihunionio kakwe.
Yeah. Kujua ni gani hiyo sasa?
Ali atesa galili roll.
Oh, ni kubingiria.
Mahonionio kubingiria.
Sasa mimi nilibingiria hivyo. Sasa huo mchezo kutoka hapo nikauogopa sana. Nikasema mimi sliding sifanyi. But there was another game I loved so much. Inaitwa kujidivuria.
Hiyo sando gani sasa?
Hii ni swimming in a pool ama pond. Ile
Oh, lioti.
maji hayasongi na BCD. So kuna madrasa tulikuwa tunaenda kusoma tukiwa wadogo. So tukitoka madrasa tunahepa imam. Tunakwenda katika ilikuwa quarry imechimbwa, alafu maji ya mvua akija na pale pia kulikuwa na chemichemi.
Yanajaa pale.
So tunakwenda kuogelea huko. So tumeenda tukiwa wasafi kuogelea. Unaogelea pale unatoka hivi uko white kama ghost. Sasa tukirudi msikitini pale kwenye madrasa, yule mwalimu anashangaa, wewe umetoka wapi?
Nini?
Jamaa kuogelea.
Mapepo.
Boss, hawa watoto wanaingia madrasa ni watu hawa mapepo, kila mtu, wasichana kwa wavulana, people are white.
Alafu hata kuna yani ile kupara paka unahisi hivi mguuni hivi unahisi kama kitabu cha hisabati.
Up, lines.
Lines up.
Kumbe you know it. Na nafikiri kwa sababu unakanyaga lile tope, ni nyororo jeusi hivi, tope la chini ya kidimbwi.
Sababu ni clay hivi.
So, ni clay kabisa. So linafanya unaparara kwa njia nyingine ya kutisha sana.
Na pia ni very dangerous kuswim katika chemichemi kwa sababu unajua ukikanyaga chini si unajua ni clay. Wakati mwingine mguu unaingia ndani, sasa kuruka juu unashindwa. So unazidi kuzama, very dangerous kabisa.
We did it for some time. Lakini kwa bahati nzuri tuko hapa sasa. Wale ambao hawakujidubulia, they missed it out anyway. Pia katika shule ya msingi, wewe unakumbuka nini? Mimi nakumbuka mostly zile shilingi 2, 3, 4, 5 ulizokuwa ukipewa kununua kitafunio wakati wa break time. Kulikuwa na vindazi fulani sijui vinatengezwa kwa ndizi, vinaitwa kavaragara.
Oh, konja.
Wale
Uganda inaitwa konja ama
konja. Wale tuliosoma nao Bugenyi Primary wanajua sana kavaragara. There's a lady, kuna mtu na dadake walikuwa stadi sana wa kupika hivyo vindazi. Yaani bana, mtoto alikuwa anaiba hata shilingi 1 kote aende. Na unajua siku hizo vinauzwa sumni 50 cent. So ukiwa na shilingi 1 unapewa viwili. Now can you imagine having 5 shillings? Unapatiwa 10 of them.
El Chapo.
Wewe ni drug dealer. Yaani na sasa ukitaka kumaliza kabisa, sasa kuwa na 10 bob unapatiwa 20 of those kavaragara. 20. Wakati huo darasa zima wale watu wote wanakujua mnaotoka pale, unajua kuna affiliation ni kama cartel. Number 1, kuna watu wanaokujua kwa sababu mnaketi katika row moja ya class. Number 2, kuna watu ambao ni rafiki zako lazima uwapatie kwa sababu mnatumia njia moja kwenda nyumbani. Then kuna watu wanaokujua kwa sababu pale nyumbani nyinyi ni majirani. So wakienda shule pale wanakupitia, wacha nipite kwa kina Juma, nimchukue alafu tupite kwa kina Kadogo alafu tuende shule. Sasa wakati unanunua kavaragara za shilingi 10 uko na 20 of them, unajua tu kwamba cartel members, huyu lazima nimpe, huyu nimpe, huyu nimpe.
Mimi
Wale kama unatoka njia nyingine huko sikujua toka wapi, una chako.
Shabalanga.
Hauna chako.
Mimi nakumbuka time fulani mamangu sasa alikuwa akitoka mshahara. So unajua hizi change ndogo ndogo kama shilingi 20 nini tulikuwa tuna anasahau hiyo tunatuachia. Nakwambia nakumbuka tulikuwa tunauza tunanunua mua. Tukienda kwa ule mtu ambaye anauza full yote ilikuwa shilingi 10. Ndefu. Kwambia nilikuwa cartel.
Basi hivyo ulikuwa na raha bana. Unajua mimi wakati huo unasoma primary, full ilikuwa 5 bob. Wewe umekuja 10 bob, siku hizi sijui shilingi 50 ama ngapi.
Imagine full ilikuwa 5 na you could not dare kununua full during my time pale Bugengi. The moment unanunua full, we ni mdogo hivi, wale watu wa class 5, 6, 7 wakubwa, someone will kama anachukua pisi yake anaenda zake, anatupa mwingine hapo, na wenzako wadogo wadogo kama wewe mnang'ang'ania, wanavunja, inakuwa kazi sana.
Wafuta mwenyewe umebaki na nyengo mbili. Unajua nyengo?
Basi ni ile inavyogawanywa pale kile kistari kinachogawanywa section moja kwa nyingine.
Kabisa.
Katika shule ya msingi kulikuwa na hii kasumba, hata mimi ni mwathiriwa. Ulikuwa unapakiwa chakula kwenye lunch box. Mutala, wakati huo sisi tukipatiwa chakula na my mother alikuwa anasema mostly atatupakia chakula kwa lunch box kama hayupo. So at lunch time hatufai kurudi nyumbani. Ordinarily tukienda shule asubuhi tutaachiliwa kwenda lunch. Alafu tukitoka lunch turudi shule tena. So when we go back for lunch ametayarisha kitu, alafu tunarudi skuli tena. So wakati hata kuwepo amekwenda soko ama shughuli zake, anawapakia lunch, anawapatia, mnaenda nayo shuleni.
Inafika saa 4.
Mutala, those lessons ambazo madhi alikuwa anatupatia lunch, mimi I don't think kama alikuwa ana concentrate. Kwa sababu wewe bagi yako iko hapa unataka uione. Ila kama kulingana na chakula ulichowekewa unataka unaonja onja. But let me tell you, by saa 4 chakula kimekwisha hivi.
Mimi sikubahatika ya kubeba chakula kwa sababu nilikuwa boarding school, so sikupata hiyo nafasi ya ku experience that, but mostly what vitu ambavyo tulikuwa tunafanya boarding school ilikuwa mkishakula hiyo chakula, alafu kulikuwa kingine kinabaki, matron alikuwa na serve. So unaenda kwa matron, labda hivyo kikibaki anakuwekea kingine, alafu tulikuwa tunaweka kwa vikebe hivi.
Oh, addition.
So ukirudi saa 10 games time, jamani, yani ilikuwa noma kwa sababu ilikuwa sana sana ilikuwa ni kama wali, labda kwa maharage, labda upate kama siku nyingine labda mkate kwa chai ama maziwa.
Bunda. Hakukuwa na kamande. Umejulia Nairobi.
Kamande nimejulia Nairobi.
Umejulia Nairobi. Pia high school najua pia kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vya thamani sana. My wife told me ati wao walikuwa na kitu kinaitwa mtombo. I don't know how to say this in a good way. Apparently ni mchanganyiko wa kahawa, Blue Band imechanganywa na nini tena na sukari.
Sukari.
Sasa mnalamba ama?
Hiyo ilikuwa tunaita mixture.
Oh, mnaita mixture. Sasa umetengeza huo mseto wakati mambo yamekuwa magumu, unalamba. Na pia uliniambia kuhusu moja ya maji baridi inaitwaje?
Labda. Cold power.
Ati cold power. What was that?
Hiyo ilikuwa na mix maji na sukari.
Unakunywa?
Unapiga tu mwana kisha umekimbia kwa malazi, njaa ikupate kwa usingizi.
No, wakati nini kimefanyika? Hakuna chakula ama nini?
Nakwambia unajua sasa kama let me take for example like something like I was in Lugulu boarding, eh? So labda unapata saba tunakula saa 11. Saa 11 hadi saa 3:30 hivi.
Oh, saa 11 jioni.
Saa 11.
Hiyo ni sapa.
Hiyo ni sapa ushakula. So unajua hiyo lazima uende naye asubuhi hadi asubuhi kesho saa 1.
5. Ala la la la, hiyo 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 hiyo.
Unaona? So ikifika saa 3 usiku nakwambia njaa inaopepeta ka ibilisi.
Inakuleta kwanza, inapata siku hizo, siku za mwanzo umetoka, umefungua shule. Sasa unajua nyumbani ulikuwa na mazingira mengine, mnakula saa late, saa 2, saa 3, alafu kidogo kidogo unaenda kula saa 11.
Saa 2, saa 3 hapo hivyo.
Ah, hiyo kazi kweli.
Nakwambia ilikuwa ikifika saa 3:30 kwenda kulala njaa. So ukimix hivi cold power, sukari, yani kushikilia tu for some minutes tu ndio ingie kwa malazi, njaa ikupata kwa usingizi.
Na nini, baridi. Ilikuwa inasaidia. Wengine najua mimi sikusomea boarding school, both high school na primary, sikusomea shule ya kulala huko. But nilikuwa naona wenzangu walikuwa wanapenda entertainment sana. Siku ya burudani Jumamosi watu walikuwa wanafurahia sana. Jamaa amechana nywele vizuri, mtu ametafuta long yake ilikuwa nzuri safi na vitu kama hivyo. Na wakati panatokea inaitwa funky, wakati tunakwenda shule jirani kwa michezo, drama, whatever, watu walikuwa wanachangamka sana. Mtu ambaye darasani alikuwa very dull, mtu alikuwa jura kabisa, ikifika shughuli kama hizo za kwenda nje huwezi kuamini.
Swag master.
Na kwanza yeye ndo wasichana wanampenda sana watu.
Ndio anaweza.
Na nyinyi mnaojifanya wasomi huko, hata hakuna msichana
Kwanza mimi nakumbuka wakati wetu tulikuwa tunavaa loafer hizi. Ulikuwa na loafer bana, umeua.
Umemaliza.
Ukiingia hivyo ndio kusema, alafu tai
Alafu hapa kwenye long yako umetia keyholder na funguo zako za kila kitu hapo.
za yellow.
Aki, what is that?
Alafu tai umefunga kabisa kamekuwa kadogo. Alafu unajua shule yetu tulikuwa tunavalia blazers.
Mtoto umeweza.
Suti.
Nyinyi mlikuwa shule kweli, yeye alikuwa group of schools anyway. Pia kitu ambacho watu wengi wanasema wanakosa sana, hayo maji baridi ya asubuhi. Naambiwa boarders mlikuwa mnaoga mapema sana. Mimi lakini mwenye Mungu ni kama hakuna kuoga.
Nani alikuwa anaoga? Wewe ulisikia wapi?
Sasa wacha nikwambie.
Passport.
Unajua Lugulu boarding, kabla unajua mimi sikumalizia Lugulu boarding. Nilisoma up to 2007, alafu kukakuwa na post election violence. So sikuweza kurudi kumalizia darasa la nne.
Oh.
So nikaenda another school ilikuwa inaitwa Grey Brick Academy. So nikamalizia kule hivyo.
We are so sorry. We are Grebe Angoa. Una academy, iko na jina academy. Hiyo story imeishia hapo. Kama iko na jina academy, we are not dealing with someone who knows about TBT.
So
Yeah?
hapana. Yote ni TBT. So unajua huko ulikuwa unaweza danganya maji moto unapewa.
Unapewa maji ya moto kuoga.
So unapewa tu.
That is a group of school.
Iko group of schools, yani unadanganya tu, unatafuta.
Wewe bana huko wewe kupitia maisha wewe bana.
So nakwambia
Wewe kwa kwanza I'm talking to the wrong person. Wewe ni hii century nyingine. Hii century iliba mtihani ni wewe hiyo group. Kama kuna maji ya moto shuleni bana, sasa mambo gani bana?
So nakwambia sasa ilikuwa watu, unajua ilikuwa kuna siku ya kuosha nguo, alafu kesho yake ni siku ya kuoga. Kwambia baada mlikuwa unajisprinkle maji tu kwa kwapa kidogo shingo, kwa sababu unajua dormitory master yule dorm master kuja kwa hostel hivi alikuwa anaogoa.
Anakuja kukagua.
Sasa unajua kirabi hivi anacheki machengazi na mwagika unga, anajua ili dume lijaoga wiki moja.
Hajaoga. Oh, so
So ilikuwa unacheza tu na shingo, kwapa, miguu hivyo ndio unacheza.
alala hell shoulder knees and toes. Unacheza kama mchezo huo.
So unaenda mwezi mmoja jamaa afanani yeye.
Lakini mwezi mmoja bana hivyo si unanuka uvundo jamani.
Boarding school, uliza watu. Kuna jamaa alikuwa anasukuma tamu.
Mwezi mmoja.
Unaoga tu opening day siku ilikuja na packing day siku.
No. No, Mutala.
Unajua kulikuwa na
Mutala, now that is a serious issue.
That's a serious.
You can't go the entire time without taking a bath.
Oh, ilikuwa inaisha.
The people who are doing that.
Hey, boarding school. Oh, je, unakwani wewe yani packing day sasa ni ile siku ambayo mnapaka alafu kesho asubuhi sasa ndio muondoke.
Kwani watu huogopa maji?
Labda kama mzazi amekuja kuchukua asubuhi, wengine walikuwa wanaweza, wale ambao labda walikuwa na nini wanasafiri pia ni Nairobi, unakuja unachukuliwa na basi shuleni alafu wanaenda. Sasa hapo unahakikisha umekuwa msafi, ukienda nyumbani umeosha kila kitu kiko safi kabisa.
Unakwenda nyumbani. Oh, na hujaoga hata mzima.
Lakini term nzima
Hujashika maji. Kumbe no wonder kuna mtu alisema ati wanaume wanaogopa maji. Wewe, hizi training za kuogopa maji zilianzia kitambo. Ukaguzi unafaa uzidishwe, watoto wanakuwa wanakuoga huko huko. Sisi tutakosaje kuoga bana? Ha? Pia Bwana Mutala, kuna brands ambazo tunakumbuka za TBT ambazo haziwezi kuisha katika fikra zetu hivi karibuni. Wewe unakumbuka nini?
Mimi nakumbuka Jamaa, Omo, Toss,
Sabuni ya kuosha ilikuwa gani ya unga? Omo, Toss. Lakini Toss sijui ni ya juzi, ilikuja tu baadaye. Omo lakini ndio ilikuwa imeshika kweli.
Sabuni wa miti, sabuni wa jamaa. The very boring advert.
Sija basi. Blue Band unakumbuka? Siku hizo ilikuwa juu. Ulikumbuka ma Prestige amekuja juzi, lakini Blue Band, Yellow Blue ndio ilikuwa inajulikana sana. Vicks Kingo, Rob. Wakati unasuguliwa umeumia, sasa hizo ndio zilikuwa glucose.
Super Deep,
Super Dip.
Flambeau.
Ngoja, ulipata Flambeau? Walai.
Ya shilingi 3 mimi.
Basi wewe si mtoto wa kitaa, wewe si mtoto wa hivi karibuni.
Mimi
Ulipata Flambeau?
Akili ndio nyingi bana, nakumbuka.
Kuna bado malamba. Super, lakini Super Dip ilikuja nikiwa mdogo. Super Dip ndio iliua watu.
Super Dip ilikuja 1998.
Super Dip iliua watu. Super Dip kuna watu walikuwa wanalamba hivyo bila kudilute.
Kwa sababu watu walikuwa wanakula concentrated, eh? Wanalamba, kumbe ilifaa kuchanganya kidogo.
Kuna
Nasikia huo mwaka kulikuwa na njaa sana nchini Kenya. Though mimi nadhani nilikuwa mdogo sana, sikupata kujua vizuri.
so watu wengi wazima kwenu wakishinda njaa, wewe ulikuwa unapewa kile kitu. So hujui kama kuna njaa. Anyway, kulikuwa na njaa, let me tell you that, kwa sababu mimi nilikuwa mkubwa kidogo naweza kukwambia. Pia kuna vipindi ambavyo hatuwezi kusahau ambavyo labda viliform hata wengine wetu kuamua kuingia katika baadhi ya taaluma. Mimi nilikuwa nampenda Edward Kadilo. Edward Kadilo alikuwa anasoma habari KBC. Nilikuwa napenda alipokuwa ana introduce habari akisoma, na from there kasema mimi nataka kuwa mtangazaji, na from that point tumeishi hiyo dream, tumeimaliza.
Mimi sikuwahi jua nitakuwa kuja kuwa mwanahabari. Najua mimi nilimaliza hivi high school. Sana sana mimi nilikuwa nataka kuwa lawyer, lakini bana grade hazikufika. So nikaambiwa tu wewe fanya hii. Nikaanza kusoma hivyo.
Ati grade hazikufika. Wewe mtoto. Na sasa saa hizi baada ya kukumbuka story yako ya kutooga na hizo grade kutofika, kumbe wewe ndio uko unaoga the time. Nishakushika. Sasa ulikuwa ungekuwa wakili, sikia Mutala and Mutala Advocate. Saa hizi sasa ona una kampuni unajiita tu Mutala the Voice. Ungekuwa sasa katika kampuni ya uwakili ya wanasheria. Mtoto bure sana.
Pia tunakumbuka, wewe unakumbuka nani tena? Mimi nakumbuka Asha Kiteme, Mambo Mbotela, hiyo group vipindi ni kama
Mimi namkumbuka Mambo Mbotela, namkumbuka.
Mambo lakini Mambo Mbotela amekuwepo mpaka sasa.
Yupo tu.
Vipindi ulikumbuka gani KBC ulikuwa unaona nini?
Mimi nakumbuka Vitimbi, nakumbuka Tausi, nakumbuka Tausi, ndege wangu, ndege
Vitimbi, Tausi. Tausi kilishika. We are sorry. Mimi nakumbuka The Bold and the Beautiful.
Hiyo nakumbuka ilikuwa kuja babangu anatufukuza.
Nilitaka kujua kama uliisikia.
Sasa hata sikuwa najua kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Hiyo ilikuwa ya watu wazima.
Kulikuwa na wrestling, wakati kulikuwa na kina Lex Luger, kulikuwa na Sid Undertaker, kulikuwa na Rey Mysterio Jr., kulikuwa na Conan.
Wrestling. Undertaker, Stone Cold ba
Conan alikuwa movie fulani. Yeah, kulikuwa na movie fulani inafanana kama Tarzan hivi.
inaitwa Conan, Tarzan bas. Mtoto umeona mambo.
Kulikuwa na vipindi kama Mizizi.
Mizizi, Omo Pika Box ilikuwa show. Pia nilikuwa natazama, ninaona ninasikiza Billy Omala, ni marehemu, alikuwa mtangazaji mnoma sana.
Billy Omala.
Pia nilikuwa namfuatilia jamani, walini inspire sana. Billy Omala alikuwa analeta kipindi kinaitwa Maswali kwa Wanafunzi. Nafikiri kwa Jumamosi, so anakwenda high school fulani, so maswali tu ya kihistoria ni vitu kama hivyo. So shule zinapishana, this school versus this school na vitu kama hivyo. Yeah. So tunajua mambo TBT, mambo ni mengi sana mazuri ambayo watu tuliyapitia tukayaona, tuko hapa.
Na watu kuendesha baiskeli, zile baiskeli zilikuwa, unajua kitambo hakukuwa na hizi nini, hizi baiskeli ndogo.
Kuendesha baiskeli. Kiko mbele.
So ilikuwa kujifunza ni zile kubwa, Black Mamba.
So unaingia kwa msinga, hii inaitwanga msinga.
Imefanya watu wamelemaa mpaka saizi.
Kutembea.
Sababu unajua alikuwa anaingiza hapo ndani Unajua wala ruka hivi.
Mguu. Imekuwa taadhima sana kupiga na wewe TBT. Najua vitu vingi sana pia nyinyi mnajua ambavyo mlipitia na tunaweza pia kushare. Kumbukeni mnaweza kushare katika akaunti zetu pia za kijamii TBT ambazo labda hatujaweza kuzicapture katika podi yetu. Kumbuka podi hizi zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Official katika Instagram na Yusuf Juma Kenya katika Twitter na YouTube.
Na mimi utanipata katika Facebook at Mutala Mukosia The Voice, uende katika Facebook Mutala Mukosia The Voice, uende YouTube Mutala Mukosia The Voice na pia Instagram Mutala Mukosia The Voice. Naitwa Mutala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.